Mmoja katika chuo kikuu cha Murang'a ametiwa shime kwa kufanikisha ari ya kuendeleza masomo kwa kujikaza kisabuni usiku na mchana. Mary Njeri Kinuthia, mwanafunzi wa mwaka wa 4 anayesomea somo la kupambana na uhalifu na masuala ya usalama katika chuo kikuu, anajikakamua si haba kwa kuwa darasani mchana na kuchapa kazi kama bawabu usiku katika hospitali kuu ya Murang'a ili kukimu gharama zake za shuleni na hata nyumbani.
Ni asubuhi na mapema, Mary Kinuthia, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Murang'a, anajitayarisha kuingia darasani. Ni mwanafunzi katika mwaka wa 4 katika somo la kupambana na uhalifu na masuala ya usalama. Darasani ni mmakinifu sana sawa na wenzake, lakini maisha yake baada ya darasa si ya mwanafunzi wa kawaida. Baada ya kuondoka darasani, anajifufua tena kujaza mapengo ya maisha.
I don't have a social life because my schedule is quite tight. Work, I operate between work, classes and side hustles. Don't have classes during the day. Naendanga kufua, kuna watu nafulianga. Nalipwa maybe 300. When still sina client, huwa naosha ma plots.
Alikuwa akifanya biashara ya kuuza mapambo ya wanawake, wakati huo akipata angalau shilingi 800 kama faida ya kwa siku. Lakini biashara hiyo ilienda fyongo kutokana na janga la COVID.
The schools were closed, so I decided to join security firms to sustain myself. But when the schools opened, I opted to shift at night so that I could do my classes during the day.
Baada ya masomo, Mary hujitayarisha kwenda kazini jioni. Maskani yake ya kazi ni langoni pa hospitali kuu ya Murang'a, anapohudumu kama askari mlinzi. Akiwa kazini, anawajibikia kazi yake ya ziara kutoka shuleni.
We have notes kwa simu, PDF. So wakati it's not quite busy, that's when you sit with your phone, una study.
Anatumai kuwa mwishowe juhudi zake zitazaa matunda.
I would advise my colleagues, or rather other university students, you don't have to entirely depend on your parents. You can do some, this they call odd jobs, but so long as you are earning genuinely, I'd advise that you go for it instead of depending on other sources that might end up hurting or destroying your life.
Hivi sasa Mary yuko mwaka wa 4 chuoni na dhamira yake ni kujiunga na kampuni inayofanya kazi ya upelelezi ili kuwasaidia wazazi wake kuwaelimisha ndugu zake wadogo. Helen Aura, NTV.